Hii talasimu anamilikiwa na jina la kwanza la Barhati ambao ni Barhati, si ndio? Ndo mmiliki wa hii talasimu. Nimeficha baadhi ya vitu kwa sababu nimeona watu wengi wanatumia TikTok kwa ajili ya kuwaibia watu. Hii talasimu nimeficha sana. Nimeficha vitu vitatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri sana na tumerudi tena hapa kumtembelea mwalimu wetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo tupo naye tena hapa. Cha kuwasihi tu ni kwamba endeleeni kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hakika tutajifunza mengi sana, lakini kabla hatujaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kufunguza mengi sana. Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Karibu.
Asante sana. Vipi maendeleo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri.
Naam, naam.
Ni siku nyingine nzuri kupitia ndani ya Sir Bin Laden TV. Karibu sana na utuambie katika siku ya leo umetuandalia darasa gani?
Kwanza karibuni.
Shukrani sana.
Cha pili, inshallah leo tutazungumzia tiba tena, si ndio? Ndio maana sisi kila tunapoonekana mimi na wewe au tukaonekana namna yoyote vile, na maana tunazungumzia tiba, hatuna chengine tunazungumzia. Lakini kabla ya vyote narudia tena, mimi situmii TikTok na sina TikTok kwa sababu watu wengi wanaibiwa, Sheikh. Yaani huo ni ukweli, watu wengi wanaibiwa kupitia video zangu. Yaani sasa mimi natamani watu wawe waelewa, yaani kwamba sawa, lakini mimi situmii TikTok. Kwa hiyo ikitokea mtu anakuibia huko, narudia tena, sio miongoni mwa mimi na wala mimi sina kundi nao, sijulikani nao na sijuani nao. Laisa minni Sheikh. Yaani hao sio miongoni mwa mimi. Somo letu la leo tutaendelea na shikeli, lakini leo nitakugeni kwa upana sana kuhusu shikeli. Sawa sawa, siku ile nakumbuka tulichola ili tupate ile shikeli, si ndio? Nakumbuka kama unakumbuka vizuri pia Januari tulichola kama kawaida.
Okay.
Tulichola hivi ilikuwa hii shikeli, sawa? Tulichola hivi. Hii ni mimu hii.
Okay.
Hii shikeli imegawanyika mara nyingi. Cha kwanza ni kujua mtu tatizo lake. Yaani mfano mtu umehangaika, kuna baadhi ya watu wanatamani, yaani ukimwona umeenda kwa mtu wa tiba, akwambia nielezee matatizo yako ndo nitibie, huyo hajui tiba, Sheikh.
Okay.
Kwa hiyo anasema al-urufu bil mashakili nusfi al-iraj, sawa? Ukijua tatizo ndio umelijua ponyo, kwa sababu hauwezi kumwambia mtu njoo nikutibie aliyakuwa yeye kakuelezea matatizo yake, lakini pia huna uhakika kwamba je, ugonjwa huo ni wa hospitali au ugonjwa wa waja, kwa sababu kuna ugonjwa wa waja na ugonjwa wa hospitali. Ulama, mgonjwa akitokea mgonjwa wa hospitali, usije ukahangaika kumtibia kitiba. Yaani labda ujue ugonjwa wake asili yake ni nini. Lakini cha kwanza, njia ya kwanza, maana hata hospitali ukienda hawezi kukupa dawa mpaka akupime. Hata ukielezea bwana mimi naumwa tumbo, hawezi mtu kukupa dawa mpaka akuingize katika vipimo ndo anajua shida yako. Na elimu ya tiba ipo hivyo hivyo. Usikubali kufanyiwa tiba pasi na mtu kujua tatizo lako. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza kumjua mtu tatizo lake. Tunaita elimu ya shikeli, elimu ya namba, sawa sawa. Kwa sasa tulikatakata siku ile, nakumbuka kama unakumbuka tulifanya fanya hivi ili tupate matatizo ya mtu, sawa? Tufanye labda jina lake anaitwa Osman. Si ndio hivyo?
Okay.
Nafikiri utakuwa utanielewa na maana gani tumemweka Osman hapo. Kwa hiyo jina lake tumeweka nani? Osman. Tukawa tunamwangalia. Baada ya kumwangalia, kwa sababu leo hatuwezi kuelezea kila namba kwa sababu siku tumeelezea, si ndio? Sisi tutachukua hii tupata 1 1 2 1, sawa sawa. Hapa tumepata 2 2 1 2, sawa. Hapa tumepata 1 1 1 1, sawa. Hapa tukapata 2, tukapata 2 1 1 1 2, sawa. Hii haipo, si ndio? Hapa tunafanya hivi. Hapo inakuja hiyo hapo 1 2, inakuja tena 1 2 1 1, sawa. 2 1 1 1, sawa. Afu 1 2 1 2, sawa. Hapa tulipoishia siku ile sasa. Kama unakumbuka vizuri.
Okay.
Tulishia huu mlango wa kwanza tulisema unaitwa mlango wa nafsi, wa pili mlango wa kipato, wa tatu ni mlango wa ndugu, wa nne ni mlango wa mji. Ingawaje katika mlango wa mji ukija 2 1 1 1, huo mji wako una uchawi na una matatizo, watu wanaugua sana. Sasa huu ni mlango wa kizazi, mlango wa tano, huu mlango wa sita, mlango wa maradhi na kuendelea, sawa. Kwa hiyo leo tunaingia katika mlango wa tisa, sawa, ambao tunachukua hii 1 2 na 1 1 1 1 1, sawa.
Okay.
Huu ni mlango wa safari. Mlango wa safari, mlango wa ngapi? Wa tisa. Ina maana huyu mtu yeye safari anaahidiwa safari, safari yake inaingia na kufanyaje? Na kutoka, yani yeye maisha yake yote, sawa sawa. Lakini tunachukua tena 1 1 1 1. Huu ni mlango wa nini? Mlango wa ufalme. Sawa. Kwa ina maana huyu Osmani yeye tatizo lake sasa, yeye ufalme wake ukipata kitu unaingiza na kutoa.
Umeelewa vizuri? Yaani huyo Osmeni akipata kitu, mfano mtu anamwambia leo Osmeni nitakugea 300,000, si ndio? Anaweza huyo Osmeni akaipata 300,000, si ndio? Baada ya kuipata ile 300,000 asijue ameitumia tumia vipi inaisha. Umeelewa vizuri? Mfano anasema pia, mfano ukija kika moja moja moja, mfano anasema mimi nikipata pesa nitanunua peni, si ndio? Anaweza akapata pesa, peni asinunue na hii pesa imeisha. Ndio tatizo la nani? La Osmeni. Yaani kwamba yeye inaingia na kutoka ufalme wake. Ufalme ni kama mfano, ufalme katika mwili wa binadamu ni kama injini. Injini ya gari ikisumbua, na maana gari pia itaondoka kwa shida sana au lisiondoke kabisa. Huu ni mlango wa ngapi? Wa 10, sawa? Tunatafuta tena mlango wa 11 ambao ni 1 2 1 1, sawa? Lakini pia huu ni mlango unaitwa mlango wa ahadi. Mlango wa nini?
Ahadi.
Ahadi. Huyu bwana Osmeni akiahidiwa havikamiliki. Mbona anaambia leo mimi inshallah wewe Osmeni kesho kutwa mimi nitakugea gari zima, gari jipya. Inaweza kafika hiyo kesho kutwa gari usinunue, gari usiletewe, na hiyo ahadi inakuwa imekufa. Kwa hiyo mtu yeyote akipiga shikeli akapiga katika mlango wako wa maradhi akaja kuona hii, ina maana tatizo lake linamsumbua katika maisha yake, anaahidiwa lakini akamiliki. Na hii waga haiji isipokuwa mtu afanye madhila au mtu akuhusudu kwa namna yoyote ile. Sawa sawa. Lakini tumekuja tena tunapata hii hapa ambao tunakuja kupata hapo moja tena imekuja tena moja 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 imekuja. Huyu watoto alika. Huu ni mlango unaitwa mlango wa uadui. Huyu Osmeni matatizo yake, adui wake ni jini. Kuna muda mwili wake unakaa sawa, kuna muda mwili wake haukai sawa, lakini muda mwingine huyu anakuwa na asili ya jini la kiganga, anaweza kalala hivi akaoteshwa 1 2 3, kesho vikatokea, na kuna muda mwingine anaweza akaoteshwa kitu ambacho hakitokei. Lakini yeye tatizo lake, adui yake, ana jini mwenye asili ya bahari katika mwili wake. Sawa sawa. Sasa leo tumesoma kidogo sana katika kuhusu shikeli, sawa?
Okay.
Lakini mada yangu ya leo tutazungumzia shikeli tena part 2, lakini tutazungumzia shikeli katika kufungua vifungo, sawa? Kufungua vifungo, si ndio? Lakini ya pili tutasoma shikeli namna ya kutengeneza kiumbe kukugee mali kwa kutumia shikeli. Lakini ya tatu tutasoma kumrudisha mpenzi kwa kutumia shikeli, sawa sawa.
Okay.
Sasa ikitokea umeshajipigia shikeli hapo, umejua kwamba yeye matatizo yako ushajua matatizo yako sasa tayari adui hapo. Cha kufanya ili upone, cha kwanza chukua shikeli hii hapa. Shikeli ya pili, sawa sawa, shikeli ya sita, shikeli ya unachukua na shikeli ya 11 pamoja na shikeli ya 12. Zichukue zote hizi hapa.
Okay.
Sawa sawa. Hii mlango wa 10, mlango wa pili ni mlango wa kipato. Katika ulimwengu wa Januari, kipato chako kikiwa kinaenda na akieleweki, ina maana unakaribisha umaskini, si ndio? Kwa hiyo unachukua shikeli ya pili ambayo ni shikeli ya kipato, unachukua na shikeli ya sita ambayo shikeli ya maradhi. Hii ni shikeli ya nini? Ya maradhi. Sawa sawa. Katika huu ulimwengu kama utakuwa na maisha ya maradhi na nini na nini, umerogwa, mambo yako yanakuwa hayaendi vizuri, si ndio?
Okay.
Lakini katika mlango wa 12, huu ndo mlango wa adui sasa. Aliyefanya ni adui yako ambaye tualika 1 1 1 1, sawa. Lakini katika huu unachukua na hii hapa. Na hii ni mlango wa ahadi. Kama utakuwa kila siku ni mtu wa kuahidiwa vitu havikamiliki, ina maana utakuwa na madhila, inabidi atoke. Sawa sawa. Haya. Chukua shikeli ya pili, sawa? Shikeli ya sita, sawa? Shikeli ya 11 na shikeli ya ngapi? Ya 12.
12.
Hapo hiyo ni njia ya kufungua vifungo vilivyoshindikana sasa.
Okay.
Njia yani umefungwa na nini na nini, unataka kuvifungua vifungo vyako, sawa? Umechukua shikeli ya pili, 6, 11 na 12, sawa? Unafanya hivi, chukua nazi, ipalue vizuri maganda yake. Sawa? Unaweza ukachukua njia mbili, aidha nazi au ukachukua yai la kienyeji. Unaelewa?
La kuku sasa.
La kuku. Kuna yai lingine ulama?
Sio ya bata.
Ah, sawa, tuweke yai la kuku. Sawa? Katika shikeli tukishachukua yai la kuku hii hapa, tunachukua hii shikeli ambayo imekuja hapa katika mlango wa pili, si ndio? 2 2 1 2, tunaandika mara 12. Sawa, katika ile yai letu tunaandika kutumia dhafarani nyekundu, si ndio?
Wanaandika kutumia nini? Okay.
Unachukua na shikeli ya sita ambayo ni hii hapa, 1 2 1 1, tunaandika tena mara ngapi? 12. Tunachukua na shikeli ya ngapi tumesema? Ya 11 ambayo ilikuja 1 2 1 1, tunaandika tena mara 12 katika mayai, sawa? Tunachukua tena shikeli ya adui, tunaandika tena hivyo hivyo katika ile yai. Mayai yanatakiwa yawe mayai 7, si ndio? Mayai mangapi? Ili 9, si ndio?
Sawa.
Mayai 7 au matatu. Tunaandika kwa kutumia dhafarani nyekundu.
Na kwa mfano kama ni mayai 7, maana katika kila yai hizi shikeli zote inabidi uziandike.
Sasa kama ikiwa ni mayai 7, ina maana kila yai utaandika shikeli moja. Mfano tumepata shikeli hii hapa hii. Tulipata shikeli ya 2 2 1 2, si ndio?
Tunaandika mara 12 katika hii la kwanza. Si ndio?
Okay.
Tunachukua katika hii shikeli namba 6 ambayo ni shikeli ya maradhi, tunachukua 1 2 1 1, tunaandika tena mara 12 katika hii la pili mpaka mayai yote yafanyaje?
Okay.
Yamalizike, sawa? Sasa tukishamaliza kuandika katika mayai, unachukua sahani mpya kabisa ya udongo au bakuli jipya kabisa la udongo, unaingiza haya mayai. Sawa, katika lile bakuli. Si ndio?
Okay.
Haya ndo mayai yetu. Tunataka tujifungue vifungo sasa, si ndio? Haya, baada ya kuweka katika hii bakuli sasa, unachukua kama ikiwa maradhi yako ni ya tumboni, unayachemsha haya mayai, unaweka na alititi, sawa? Tunaweka tuna karafuu maiti, sawa? Tunaingiza na chumvi ya mawe. Sawa? Kama maradhi yako hapo tumboni utagonga, utachemsha mayai, utachanganya na maji ya Zamzam ama maji ya kisima, utakuwa unakunywa. Sawa? Ikitokea sasa wewe una vifungo ndio mambo yako yaende vizuri, ina maana haya mayai wewe utatumia kwanza, utayasomea Alam Nasrah, utayasomea mara 21. Haya mayai ambayo yapo katika maji, umeweka katika bakuli maji ambayo ya Zamzam ama maji ya uwaridi, si ndio? Utayasomea. Baada ya kumaliza kuyasomea maji haya, utatumia kukoga, sawa, kunywa na kujipaka mwili mzima. Ina maana vifungo hivyo vitafunguka. Baada ya kufunguka vifungo sasa ndio tumia dawa. Watu wengi vifungo havijafunguka, mtu anaambiwa dawa fulani ambayo kasela ni dawa ya mvuto. Sawa? Kama wewe una vifungo ukitumia dawa ya mvuto ni sawa sawa mtu anakoga matope tu, unajua. Kwa hiyo jifungue kwanza vifungo. Ushajua kipimo chako, matatizo yako. Jifungue vifungo. Baada ya kujifungua vifungo ndio tumie dawa. Kuna baadhi ya watu wengi wanaenda maduka ya asili kununua dawa, lakini washatumia madawa yote hakuna mafanikio. Ina maana wewe una kifungo katika mwili wako, kifungue kwanza kifungo, kisha ndio utumie dawa. Kwa lengo la shikeli kujua matatizo yako. Baada ya kujua matatizo yako ndio unatumia dawa. Umeshatumia hii ni kama huduma ya kwanza ya kufungua mwili wako. Mwili ukishafunguka sasa, chukua kasela, chukua itinginya, chukua nini, kalilalila, tumia kukoga, utaona mabadiliko haraka sana.
Okay.
Ulize swali moja tuendelee.
Kulikuwa kuna mayai hapa. Baada ya process zote hayo mayai na vitu ambavyo umevitumia unavifanyaje?
Haya mayai ikitokea umeyatumia kwa ajili ya kukoga, ukimaliza unapasua, unayala, maganda unatupa popote. Si ndio?
Okay.
Kama ikitokea maradhi yako sasa yapo tumboni, utachanganya, utachemsha ya mayai ambayo umeandika vile. Baada ya kuchemsha unachukua na chumvi ya mawe, karafuu maiti, kuna dawa moja inaitwa kisaka uchawi unaingiza, au njia bora na njia rahisi, chukua ya mayai yako vizuri, chemsha na mizizi ya mbaazi. Au kama unaona unaona tabu, chukua majani 21, majani 28 ya mbaazi, kila jina andika barati, chemsha na haya mayai, kunywa na mwingine paka. Ulama hata kama kakuloga mtu alikuwa hajavaa nguo, hapo unapona.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii cha kwanza lengo hapo tumetoa maradhi kama hapo tumboni, tumetoa kama ikitokea mtu kafungwa kizazi, ikitokea mtu amerogwa miaka mingi, basi uchawi wake utafanyaje? Utatoka. Sawa. Hii ni shikeli kwa ajili ya kufungua mlango. Mfano hii ni njia rahisi, nataka tuendelee hapa, si ndio? Tumesema tuna njia ya kufungua vifungo, tumeelewa. Shikeli unaweza kujua matatizo yako. Shikeli unajua kufungua vifungo. Shikeli pia inaita utajiri. Mfano kuna shikeli moja inaitwa hii hapa ambayo ni 2 2 1 1. Hii inaitwa shikeli ya cheo. Shikeli ya cheo.
Ya cheo.
Mfano wewe, mfano kuna mwanamke wewe Januari anakusumbua wewe hapo, ndio, si ndio? Wapo wanawake wanakusumbua. Sasa ikitokea wanawake wanakusumbua she Januari, chukua hii hapa 2 2 1 1. Hii ni keko kwa Kiswahili fasaha inasomeka hivi 2 2 1 1. Sawa? Huo tulisoma mwanzo, kuna somo moja tulisoma. Hii ambayo inakaa hivi ni alifu ambayo hesabu yake ni 1, na hii inakaa hivi ni 2 ambayo ni b. Kwa Kiswahili fasaha kama utakuwa unanielewa. Sawa sawa. Chukua shikeli hii kama mwanamke anakusumbua, chukua shikeli hii hapa. Baada ya kuchukua shikeli, chukua nazi. Iandike mara 7, kisha katikati andika jina la mwanamke. Andike labda kwenye nazi, andika popote, isomee hii shikeli mara hizi idadi 200, anasema 2211, au isomee tu mara 211, au isomee mara 21. Baada hapo itafute athari, itafute sayari ya mtu ambaye unataka kumfanyia hivyo akupende, siku yake ya bahati ni ipi? Hii shikeli baada hapo kaichome katika moto. Kama yeye asili yake ni moto, chukua na chumvi ya mawe pamoja na filifili ya swadi inaitwa filifili ya swadi au filifili ya biadhu, unachukua unachanganya, uenda kuizika chini ya majifu ya moto. Huyo mtu atakuja kama chizi. Sawa. Haya, mfano sisi tunataka utajiri sasa kwa kutumia shikeli. Sawa. Ndo nakuja katika hii elimu, nitaelekeza kutumia hii hapa herufi ambayo ni 2 2 1 1. Somo ndo linakuja sasa hizi.
Okay.
Katika uchoraji huu kuna siri nitaificha. Sitozungumzia kwamba unachora kwa namna gani na ukichoraje unatoa majibu ya haraka kwa ajili ya kuepuka matapeli wasije wakatumia hii video yangu kuwatapeli watu. Sawa sawa. Ila kuna namna, kuna ndege utapomtumia Kwa kutumia ile, kuna namna wanatengeneza ile tarasimu kwa kutumia vitu vya ule ndege, ndio unakuja kupata majibu, na tarasimu hii inafanya nguvu sana. Sawa sawa. Hii tarasimu anamilikiwa na jina la kwanza la Barahati ambao ni Barahati, si ndio? Ndo mmiliki wa hii tarasimu. Sawa sawa, jina la kwanza. Sawa, lakini pia ile tarasimu malaika wake ile tarasimu au mlinzi wa ile tarasimu anaitwa Shaitwail. Unaelewa? Shaitwail. Sasa ikitokea wewe una matatizo katika maisha yako, yani wewe mfano hii tarasimu inafanya vitu viwili. Cha kwanza inafanya kuwa mtu kupata utajiri, lakini cha pili inafanya tarasimu hii ina mvuto mkubwa katika biashara. Kwa sababu tarasimu hili pia linamiliki mambo manne katika dunia. Inamiliki pande nne katika dunia. Sawa, hayo tukafanya hivyo au tukaanza tukafanya hivi.
Okay.
Inamiliki pande nne katika dunia: mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. Sawa sawa. Tarasimu hii ina nguvu sana katika mali tu. Sawa? Sasa ikitokea unataka mali, ikitokea labda wewe unataka labda utengeneze upate mali, kuna njia nyingi sana za kupata mali. Mfano mimi zamani nilikuwa natumia njia kwa kutumia dola ile. Dola zile za Kimarekani. Kuna namna mimi nilikuwa nafanya, nilikuwa nasoma sote wake, nilikuwa naisomea dola afu dola naichanganya na hela zangu. Ilikuwa share hatari. Lakini pia majibu yalikuwa yanapatikana. Sawa sawa. Sasa tuzungumzie tarasimu letu. Tumeliandika tarasimu. Mimi nataka nipate mafanikio. Tarasimu naitengeneza kama ilizi. Ikiwa katika pete, na maana naingiza tarasimu katika pete, afu naiamuru ile pete ndani ya siku 7. Naiamuru ile pete ilete mafanikio ya mali. Sawa sawa. Kwa hiyo ikitokea ndio nataka nifanye kwa ajili ya mafanikio, unatengeneza ile tarasimu lote. Baada ya kutengeneza ile tarasimu, unaingiza na vitu viwili tu. Cha kwanza unaingiza unga wa kobra, unga wa kobra. Lakini cha pili katika ndani ya tarasimu hili unaingiza dawa inaitwa Jarubul Mali. Jarubu Mali. Hiyo dawa ukishaingiza humu, hiyo tarasimu sasa unalisomea Barahati mara 1000. Barahati mara 1000. Umeingiza vitu viwili. Baada ya kuingiza hizo dawa, sawa sawa, unga wa kobra na Jarubul Mali. Baada ya kuingiza hiyo tarasimu lako utalisomea Barahati mara 1000. Barahati mara 1000. Kila ukifika katika 100 unasema nakuamuru wewe kiumbe sasa, nataka kadha wa kadha wa kadha kwa nguvu, na kuna namna unafanya, unataja huyu msimamizi wake anaitwa Shaitani, si ndio? Shaitani. Sasa Huyu nimesema huyu kiumbe unaweza ukamtumia katika chuma ulete, unaweza ukamtumia kiumbe huyu katika kumuingiza katika pete yako, unaweza ukapata mali, utajiri na chochote katika ulimwengu, lakini unaweza ukamtumia hii hazima yake ikuletee chochote unachotaka katika ulimwengu.
Okay.
Lakini pia unaweza ukatumia huyu kiumbe kwa kuvutia wateja katika biashara yako. Ndio maana unaweza ukashangaa Sheikh Januari, wewe biashara yako ni ice cream na mwenzako pia anauza ice cream, lakini wote mwenzako anapata wateja wengi kuliko wewe. Yaani ndo namna watu ni wanafanya hivyo. Sawa? Kwa hiyo hii ndo namna watu ambao wanatengeneza kiumbe kwa kutumia 2 2 1 1 ambao nimeielekeza katika kuvuta mali, katika chochote kile, chuma ulete, chochote kile, hazima ya chochote kile, mali, mafanikio, pesa na kupata cheo, wanatumia kwa hii shikeli ambayo 2 1 1 1. Nimeficha baadhi ya vitu kwa sababu nimeona watu wengi wanatumia TikTok kwa ajili ya kuwaibia watu. Hii tarasimu nimeficha sana. Nimeficha vitu vitatu. Cha kwanza nimeficha unachora nini? Siwezi kusema kwa sababu naogopa naweza nikalitaja nachora na nini, watu wa TikTok wakaliiba kisha na wao wakawaibia watu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nimejaribu kuweka password baadhi ya vitu ili tufiche watu wasiendelee kuibiana. Sasa baada ya kusema hayo, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nakupendeni sana.
Okay. Naam. Mpenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, mpaka kufikia hapa kwa leo tumefika mwisho, lakini tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Ili uwe wa kwanza na kuhakikisha kwamba madarasa ya kupiti, hakikisha hapo na subscribe, lakini pia waambie ndugu jamaa na marafiki kwamba ipo sehemu ambayo unaweza kujifunza vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo wakija hapa watakuta madarasa ya namna hii. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera SSB Graphics.